Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu tutakupa taarifa ya upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 07575996.
Hatimaye msimu wa soka wa shirikisho la soka barani Afrika CAF wa 2024-25 umeingia, na sasa katika viwango vya ubora barani Afrika CAF, Simba mnyama wamepanda viwango kutoka nafasi ya 7 waliokuwa nayo kwa msimu wa 2023-24 na sasa wako katika nafasi ya 6 kwa viwango vya ubora vya CAF kwa msimu wa 24-25. Kumbuka msimu uliopita Simba walikuwa katika nafasi ya 7, sasa wako nafasi ya 6, na ndio maana ninasema kwamba wamepanda kwa sababu viwango vya ubora vya soka kwa mujibu wa CAF ndivyo vinavyoonyesha hivyo kwa sasa. Lakini hilo limefikiwa wakati ambapo Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara inaonekana imeporomoka. Ndiyo, kwa sababu kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 2015-16 Simba imemaliza ya tatu katika msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Matokeo yake imekosa tiketi ya kuwakilisha taifa la Tanzania katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa msimu huu wa 2024-25. Lakini kwenye ratiba za CAF, kanuni za CAF za ukokotoaji juu ya pointi na nafasi, Simba imepanda kwa sababu msimu tu uliomalizika hivi karibuni 2023-24 Simba imefika hatua robo finali Ligi ya Mabingwa barani Afrika na kuvuna pointi za kutosha ambazo ukichanganya na misimu mingine kati ya misimu mitano inayohesabiwa na CAF, maana yake bado imepata pointi za kuzidi timu nyingine nyingi na kushika katika nafasi ya 6 ikizidiwa na timu 5 tu katika orodha. Iko hivi, mwingine anaweza akawa amevurugwa kidogo. Iko vipi? Ni kwamba kwa kawaida CAF hutoa point kwa timu zinazoshiriki michuano ya CAF ya klabu ama ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho baada ya kuingia hatua ya makundi na kusonga mbele. Ikifika hatua ya makundi tayari timu inapata alama ambazo mwisho wa siku zinakuja kuhesabiwa na kujumlishwa katika misimu mitano ilipata pointi ngapi, na ndipo hujua yenyewe inashika nafasi ya ngapi kulinganisha na timu nyingine. Sasa kabla ya kukumbushia juu ya taratibu za upatikanaji wa points, wacha nikupe tu orodha kamili kama ifuatavyo. Namba 1 hivi sasa kwa ubora ni Al Ahly, ile ile iliyokuwa ikishika nafasi ya kwanza bado inashika nafasi ya kwanza, lakini sasa Al Ahly inaongoza ikiwa na pointi 58. Namba mbili ni Esperance de Tunis. Esperance de Tunis yenyewe inashika nafasi hiyo ikiwa na pointi 42. Nambari 3 ni Wydad Casablanca ya Morocco. Wydad ina pointi 39. Nambari 4, sorry, hii ni nambari 3. Nambari 4 ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Mamelodi ambayo yenyewe ina pointi 37. Halafu nambari 5 ni Zamalek. Zamalek ya Misri inashika nafasi ya 5 ikiwa na alama 32, ilhali Simba mnyama wekundu wa Msimbazi wanashika nafasi ya 6, wao Simba wakiwa na alama 28. Simba ya 6. Ya saba ni RS Berkane ya Morocco. Yenyewe RS Berkane ina pointi 27. Ya 8 ni Petro Atletico ya Angola. Petro inashika nafasi ya 8 ikiwa na pointi 27 kama RS Berkane. Nafasi ya tisa inashikwa na USM Alger. USM Alger ya Algeria, nayo pia ina pointi 27, wakati nafasi ya 10 inashikwa na CR Belouizdad. CR Belouizdad pia ni Algeria, yenyewe ina pointi 26.
Halafu ukitaka kujua watani wa jadi wa Simba Yanga wanashika nafasi ya ngapi, basi acha tuendelee na hiyo orodha, kwa sababu 10 bora ndio hao. Nafasi ya 11 ni TP Mazembe ya kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo yenyewe ina pointi 25.5. Halafu ya 12 ndipo unaikuta Yanga ya Tanzania yenyewe ina pointi 24. Hizi ndo timu 12 bora, lakini 10 bora unaziona hapa. Simba yenyewe imepanda sasa ni nafasi ya 6 kutoka nafasi ya 7 iliyokuwa nayo kabla ya msimu wa 24-25. Mwingine atakuwa amevurugwa kidogo. Ikoje hii? Kwa sababu juzi tu tutoka kusema hapa Al Ahly wanaongoza wakiwa na pointi 87, lakini hapa wana pointi 58. Simba ya 7 ikiwa na pointi 39. Leo hii ni ya 6 na pointi ziko 28. Halafu Yanga ilikuwa ya 13 pointi 31. Leo hii Yanga ya 12 pointi 24. Nini kimetokea? Iko hivi, wacha nikufafanulie zaidi. Ni kwamba kwa kawaida CAF huangalia performance, ufanisi wa timu katika misimu mitano. Sasa msimu wa 2023-24 ukihesabu misimu mitano ilikuwa inahusisha pia msimu wa 2019-2020. Lakini sasa tumeingia msimu wa 2024-25 kwenye kuhesabu, maana yake msimu wa 2019-2020 haumo. Hivyo kama kuna timu zilipata pointi kutoka katika msimu huo, hizo pointi hazipo tena. Hilo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba kizidishio kinabadilika, kwa sababu katika kila msimu huwa kuna kizidishio chake. Kuanzia msimu uliopo huwa ni kizidishio chake 5, wa nyuma yake 4, wa nyuma yake 3, mpaka msimu wa 5 nyuma inakuwa kizidishio chake 1. Sasa unapoingia katika msimu mpya, manake vizidishio vinabadilika kulingana na msimu husika. Lakini sababu ya tatu na muhimu ni kwamba timu zote zimeingia tu katika msimu wa 24-25, hakuna hata moja yenye pointi. Zote zina pointi 0, kwa sababu kupata pointi ni lazima timu iingie katika hatua ya makundi. Msimu wa 24-25 mechi hazijaanza kuchezwa, na hata zikichezwa katika raundi ya kwanza ya mchujo pointi huwa hakuna mpaka timu zitakapoingia hatua ya makundi, ambayo kwa ratiba ya CAF makundi yatakuwa kuanzia mwezi wa 10 mpaka wa 12. Utaratibu kwa hivi, kwa kawaida msimu uliopo kizidisho chake huwa ni 5. Yes, msimu uliopo. Sasa msimu tunaozungumzia hapa ni msimu wa 2024-25 ambao ni msimu mpya, ambao kizidisho chake timu pointi zozote zitakazopata tunazidisha mara 5. Hizo pointi zinapatikana vipi? Baadhi yenu mnafahamu, baadhi yenu mmesahau, wengine hamfahamu, tutafafanua zaidi. Endelea kutufuatilia. Msimu wa nyuma yake tunazidisha mara 4, ambao hapa ni msimu wa 2023, msimu wa 2024 uliomalizika hivi karibuni. Msimu wa nyuma yake tena mara 3 kizidishio, ambao ni msimu wa 2022 23. Halafu msimu wa nyuma ya hapa tunazidisha mara 2, pointi zozote unazidisha mara 2, ambapo tunazungumzia msimu wa 2021 wa 2022. Halafu msimu mwingine tena ambao ndo msimu wa 5 kutoka msimu wa 2024 25, ukihesabu kurudi nyuma, msimu wa 5 tunazidisha mara 1 ambao ni msimu wa 2020 2021. Kwa kawaida iko hivi, pointi zenyewe zinapatikanaje ili tuje tuzizidishe? Timu huwa inaangaliwa imeshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ambao ni CAF Champions League, au kombe la shirikisho barani Afrika ambao ni CAF Confederations Cup, kombe la shirikisho. Timu ikishiriki ligi ya mabingwa kwenye hatua ya makundi ikimaliza nafasi ya 4, yani mkiani, inapata pointi 1. Kwenye kombe la shirikisho ikimaliza mkiani inapata pointi nusu, 0.5. Timu ikimaliza ya pili kutoka mkiani, kwa lugha nyingine ya tatu kwenye kundi, kwenye ligi ya mabingwa inapata pointi 2. Kwenye kombe la shirikisho inapata pointi 1. Ikimaliza miongoni mwa timu mbili za juu, yani ya timu ya pili ama ya kwanza kwenye kundi, kwenye ligi ya mabingwa hapa pote inapata pointi 3. Kwenye kombe la shirikisho kwenye hatua ya makundi ikimaliza ya kwanza ama ya pili inapata pointi 2, kwa sababu hii ndo tunaita hatua ya robo finali. Robo finali hii nayo ni robo. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho pointi 2, ligi ya mabingwa pointi 3. Timu ikiingia nusu finali kwenye ligi ya mabingwa inapata pointi 4, kwenye kombe la shirikisho inapata pointi 3. Timu ikiingia fainali ligi ya mabingwa inapata pointi 5, kombe la shirikisho inapata pointi 4. Timu ikitoa ubingwa kwenye ligi ya mabingwa inapata pointi 6, kwenye kombe la shirikisho inapata pointi 5. Sasa unaangalia hizo pointi timu imepata katika msimu upi? Kama ulikuwa ni msimu labda wa 2021 timu imepata pointi 3, unazidisha mara moja.
Kama ni msimu wa 2023-24 mara 4 na kadhalika. Sasa tukiangalia Simba, kwa nini inashika nafasi ya sita ikiwa na pointi zile 28? Ni kwamba hizo 28 imezipata vipi? Tuanze kuangalia misimu mitano kwa haraka haraka. Msimu wa 24-25 Simba ina pointi 0 kama zilivyo timu nyingine zote barani Afrika. Kwa msimu huu zina pointi 0 kwa sababu bado hakuna timu iliyofuzu hatua ya makundi, bado hatua hiyo haijafikiwa kama nilivyotoka kueleza. Msimu uliomalizika 23-24 Simba ilifika robo finali ikatolewa na Al Ahly, sote tunakumbuka. Kwa Mkapa ikafungwa 1-0. Kule Misri kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo Simba ikafungwa 2-0, matokeo ya jumla yakawa 3-0. Kwa hiyo iliishia robo finali. Robo finali katika msimu huu, maana robo finali ni pointi 3 kwenye ligi ya mabingwa. Kwa msimu huu 23-24 tunazidisha mara 4. 3 mara 4 maana yake Simba hapa ina pointi 12. Tunakwenda msimu wa 22-23. 22-23 tunakumbuka Simba pia walifika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, walitolewa kwa penati na Wydad Casablanca. Kwa Mkapa Simba walishinda 1-0. Kule Mohamed wa tano nchini Morocco Simba walifungwa 1-0. Matokeo ya jumla akawa 1-1, kwenye penati Simba ikatolewa. Kwa hiyo iliishia robo finali, ilipata pointi 3 robo finali. Hasa robo finali katika ligi ya mabingwa ni pointi 3. Kwa msimu huu 22-23 tunazidisha mara 3. Kwa hiyo itakuwa 3 mara 3 ambayo ni 9. Lakini msimu wa 21-22 Simba je, walifika hatua ya makundi michuano ya CAF? Ndiyo. Ipi? Kombe la shirikisho tunakumbuka. Na walishia hatua ipi? Walifika hatua robo finali wakatolewa kwa penati na Orlando Pirates Afrika Kusini. Kwa Mkapa Simba walishinda 1-0. Kule Afrika Kusini Simba walifungwa 1-0. Matokeo ya jumla akawa 1-1, kwenye penati Simba ikatolewa. Kwa hiyo iliishia robo finali kombe la shirikisho ambayo pointi zake ni hizi hapa 2. 2 kwa msimu huu tunazidisha mara 2 inakuwa pointi ngapi? 4. Halafu tunakuja msimu wa 20-21. 20-21 Simba waliingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakaenda mpaka wakafika robo finali. Robo finali wakakutana na Kaizer Chiefs. Kule Afrika Kusini Simba wakafungwa 4-0, kwa Mkapa wakashinda 3-0, matokeo ya jumla 4-3, Simba wakatolewa. Kwa hiyo walishia robo finali. Robo finali ni pointi 3. Kwa msimu huu 3 mara 1, kwa hapa pana 3. Ukijumlisha sasa point unapata ngapi? 12 jumlisha 9 inakuwa pointi 21. 21 jumlisha 4 25, jumlisha 3 28. Ndio maana Simba wana pointi 28 hivi sasa. Kwa hiyo ukiweka kwenye orodha timu ikiwa na pointi 28 kwa Afrika nzima ukihesabu ndio unakuta Simba iko nafasi ya 6 kwa viwango vya ubora kwa descending order, kwa kupungua, ukianzia namba 1 Ahly, namba 2 Esperance de Tunis, namba 3 Wydad, namba 4 Mamelodi, namba 5 Zamalek, namba 6 Simba mnyama wa Tanzania. Nadhani umeelewa vizuri. Je, itakuwa vipi performance yao kwenye msimu wa 24-25 ambayo inahusisha Simba kushiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika? Hilo ni swala la kusubiri, na ndiyo maana rais wao heshima Mohamed Dewji Mo pamoja na viongozi wote wa Simba kwa pamoja, pamoja na Murtaza Mangungu mwenyekiti wa bodi ambaye inaelezwa kwamba Mo mwenyewe anarudi, basi wanapaswa kushirikiana vya kutosha kufanya usajili sahihi ili walau wafike mbali zaidi na ikibidi kutoa ubingwa. Na kwa taarifa tu ni kwamba Simba kitendo chake cha kuwa nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika kwenye orodha ile, ukipanga timu zilizofuzu kombe la shirikisho, Simba ina faida mbili kubwa. Moja, kwa kuwa katika nafasi ya 6, maana yake yenyewe inajihakikishia kuwa miongoni mwa timu 10 bora barani Afrika kati ya zile ambazo zinashiriki kombe la shirikisho, yenyewe imo ndani ya 10 bora. Hivyo kwa kanuni za CAF kwenye michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, timu 10 bora miongoni mwa zilizofuzu kutoka kwenye mataifa yao, kwenye mashirikisho yao kuingia katika michuano ya klabu ya CAF, zile 10 za juu kwa msimu husika huwa hazianzii hatua ya mchujo ya awali, raundi ya kwanza. Kwa Simba haitashiriki mchujo kama kawaida yake, hata msimu uliopita haikushiriki. Lakini ikifanikiwa kuingia makundi ya kombe la shirikisho baada ya kushinda katika raundi ya pili, Simba itakuwa katika miongoni mwa timu za juu zaidi barani Afrika kwenye kombe la shirikisho, kwa sababu kwa ubora yenyewe itakuwa ya pili. Yes, matokeo yake itakuwa poti 1, ambayo ni historia kwa klabu ya Simba, ni historia kwa mpira wa miguu nchini Tanzania. Hakujawahi kutokea msimu wowote tangu kuanza kwa hatua hii ya makundi kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika vilivyoboreshwa kuwa na timu ambayo inaingia kwenye hatua ya makundi ikiwa katika poti 1. Haijawahi kutokea. Hii ni historia ya kipekee ambayo itawekwa na Simba endapo itafuzu katika hatua ya makundi kombe la shirikisho msimu wa 2024-2025. Yote hii ni kwa sababu gani? Ni kwamba Kwenye ile orodha ile ya klabu bora, kama unakumbuka vizuri, juu yake kabisa namba 1 kuna Ahli. Ahli iko namba 1, tunakumbuka vizuri, namba 1. Mbili ni Esperance de Tunis. Tatu ni Wydad. Yes, Wydad. Nne kwa haraka haraka, nne Mamelodi. Mamelodi. Tano Zamalek. Tunakumbuka vizuri namba 5 ni Zamalek. Ya sita Simba. Sasa hizi timu tano za juu ndo zinaizidi Simba kwa ubora barani Afrika. Je, zipi zinazoenda kushiriki kombe la shirikisho kiasi kwamba useme zimeizidi Simba? Ukichukua orodha ya timu zilizofuzu zinazoshiriki kombe la shirikisho, Ahly haimo kwa sababu yenyewe inaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Esperance de Tunis haimo, inaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Wydad haimo, msimu ujao kwenye ligi kuu ya Morocco msimu 23-24 haijafuzu kutoka kwenye taifa lake la Morocco kushiriki ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho kwa sababu imemaliza ya tano kwenye ligi kuu ya Morocco, na miongoni mwa timu zilizofuzu nusu fainali kombe la mfalme Morocco ambazo ndizo bingwa wake kushiriki kombe la shirikisho, Wydad haimo kwa sababu za nusu fainali zipo FAR Rabat, ipo Maghreb Fez, ipo Raja Casablanca, yenyewe haimo. Kwa hiyo hii haishiriki. Mamelodi hawatashiriki kombe la shirikisho kwa sababu wao ni mabingwa Afrika Kusini, watashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndipo unaikuta Zamalek. Hii sawa, bingwa mtetezi kombe la shirikisho, na kwa Misri wamepata tiketi pia kufuzu kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Lakini inayofuatia sasa Simba ndio inashiriki kombe la shirikisho. Kwa lugha nyingine, timu zote zilizofuzu na zitakazofuzu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, Simba ni namba 2 kwa ubora, moja ni Zamalek. Kwa sababu hiyo basi ndio maana wanajihakikishia poti 1, kwa sababu kwa utaratibu wa CAF timu zote zitakazofuzu kombe la shirikisho hatua ya makundi, kama ilivyo ligi ya mabingwa barani Afrika, zitakazofuzu hatua ya makundi, upangaji ratiba huzingatia yafuatayo. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kwa kukumbushia tu, CAF utaratibu wake wa upangaji wa makundi kwenye draw ile ambayo hufanyika kwa kuokota kwenye vile vichungu vile wanaita pots, huwa inafanya hivi, ni kwamba timu zote 16 zilizofuzu hatua ya makundi, iwe ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho, na hapa tunazungumzia kombe la shirikisho ambao Simba watashiriki, maana kuna timu 16, ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 mpaka 16, ambapo hapa 13 14 15 16. Sasa kwa kawaida ikishachukua hizo timu inaziweka katika orodha kwa descending order, yani kwa kupungua, yani ya kwanza inakuwa juu, alafu inakuja ya pili, ya tatu, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka 16. Halafu inachukua makundi makundi. Nne za kwanza zinaitwa poti 1. Hizi ndio timu best kwa viwango kwa msimu huo zilizofuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho. Hapa nasisitiza tusichanganye, sio kila timu miongoni mwa timu bora inakuwepo hapa, bali ni zile ambazo zimefuzu hatua ya makundi. Zikishafuzu hatua ya makundi zote zinaangaliwa sasa, ukiziweka kwenye ubora, ipi namba 1, ipi inakwenda mpaka namba 16. Sasa zile nne za kwanza zinaitwa poti 1, alafu kundi la pili, nne za pili ambao ni kuanzia namba 5 kwa ubora mpaka namba 8 zikishapangwa, hizi zinaitwa poti 2, halafu zinazofuatia zinaitwa poti 3, halafu zinazofuatia zinaitwa poti 4. Na kwa kawaida makundi si manne, kuna A, B, C, D. Kwenye haya makundi kila poti moja inatoa timu moja kwenye kundi, ili zisije zikakutana timu zenye ubora wa aina moja kwenye kundi moja. Kwa lugha nyingine, timu za poti 1 haziwezi kukutana zote katika kundi moja, wala za poti 2 zote haziwezi kukutana katika kundi moja. Kama kukutana, zitakutana kwenye hatua zinazofuata huko, kwa maana ya nusu finali, I mean robo finali, nusu finali, hata robo finali hazikutani pia. Nusu finali na finali ndio zitakutana, lakini sio kwenye kundi moja. Kwenye robo finali zinaweza kukutana, sorry, zinaweza kukutana kwa sababu timu ya kutoka kundi lingine inaweza kukutana na timu nyingine, alimradi ya kwanza inacheza na ya pili, ya pili inacheza na ya kwanza, kama tunakumbuka vizuri. Sasa ukizipanga kwa ubora, ndo nakumbushia kwamba zilizofuzu kombe la shirikisho na endapo zitaingia katika hatua ya makundi, kuna Zamalek ndo namba 1. Tunajua kama itafuzu hatua ya makundi, hakuna timu bora kati ya zote zitakazofuzu kombe la shirikisho inayozidi ubora Zamalek kwa mujibu wa CAF. Halafu namba 2 ni Simba. Tunakumbuka vizuri Simba wao ni namba 2 katika ile orodha, ni namba 2 kwa sababu Simba wamo sasa katika poti 1 kwa lugha nyingine, maana hii ndio poti 1. Kuna nyingine nazo zitajaziwa ambazo Zikipangwa zitaonekana ni zimo katika nne bora za juu. Kwa hiyo Simba kwa uhakika kabisa imo katika poti 1 endapo itafuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hiyo faida yake ni kwamba yeye na Zamalek na nyingine mbili zitakazofuatia zitakazofuzu kombe la shirikisho lakini zikawa miongoni mwa bora nne za kwanza, ndo zinaenda kuongoza haya makundi, alafu zinasubiri timu nyingine vibonde kwenye makaratasi ziletwe kwenye kundi lao. Kwa hiyo Simba itaweza kwenda kuongoza labda kundi A au B au C au D, au Zamalek kundi A au B au C au C D au C au D, au timu zile nyingine mbili zitakazoungana katika poti 1 zitaenda kuongoza, halafu zinasubiri timu nyingine ziletwe kwao. Kwa hiyo inapunguza uwezekano wa kukutana na timu vigongo vigongo, kwa sababu timu za poti 1 hazikutani kwenye kundi moja, bali kwenye makaratasi inaonekana timu zenye unafuu zaidi kwa ubora, yani ambazo hizi zinaletewa ili kwa lugha nyingine zinaenda kushiriki kuisindikiza yenyewe iongoze kundi. Hizo ni hesabu za kwenye makaratasi, ndugu mtazamaji, kwa sababu kiuhalisia wakati mwingine huyu anaitwa poti 1 anaweza akajikuta hapati nafasi. Kwa mfano msimu tu uliomalizika 2023-24 ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba tunakumbuka vizuri walikuwa katika kundi B ambalo poti 1 ilikuwa ni Wydad Casablanca iliyoingia kundi B, poti 2 ilikuwa Simba, poti 3 ASEC Mimosas, poti 4 ilikuwa Jwaneng Galaxy. Baada ya michuano kufanyika ya poti 3 ASEC ndio iliongoza kundi, Simba ya poti 2 ikashika nafasi ya pili, Wydad iliyokuwa poti 1 ikashika nafasi ya tatu, halafu Jwaneng Galaxy iliyokuwa poti 4 ikamalizia kule kule nafasi ya 4 mkiani. Simba na ASEC wakaenda robo finali, Wydad iliyokuwa poti 1 ikapigwa mwereka, ikaangushwa, haikuongoza kundi. Kwa hiyo hapa tunazungumzia hesabu za makaratasi kwamba Simba sasa itakuwa poti 1, halafu timu nyingine ndo zinakuja kujaziwa kwa yenyewe endapo itafuzu hatua ya makundi, kwa sababu ni miongoni mwa klabu bora mbili barani Afrika kwenye kombe la shirikisho kwa msimu wa 24-25, ikizidiwa na Zamalek tu ambao ni mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho. Nadhani umeelewa vizuri. Simba watu wasichukulie poa. Simba kwa ilichokifanya katika misimu mitano iliyopita na msimu tu uliomalizika kufika hatua robo finali si haba katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama taasisi Simba bado ni very strong na iko nafasi ya juu mno. Ni wajibu wao sasa, management yao, rais wao heshima Mo Dewji, mwenyekiti wa klabu nazungumzia Murtaza Mangungu, na viongozi wote wa jumla wa Simba na mashabiki na wanachama wao wawe kitu kimoja katika kutengeneza timu shindani, timu itakayoweza kufika mbali zaidi kwenye michuano hii, kwa sababu kwa viwango hivi vya CAF chupu chupu Simba inatakiwa walau ifike fainali, kwa sababu katika timu zote zinazokwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika Simba inazidiwa na Zamalek tu. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.